Kusanyika maalum kabisa kwa ajili ya karakana au workshop ya Praise and Worship Team. Na karakana mara nyingi unaingizwa mahala kwa ajili ya kufundishwa, kwa ajili ya kuelimishwa, kwa ajili ya kuinuliwa, ili unapotoka unakuwa kitu cha tofauti. Biblia inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na wakati natafakari nikajiuliza maswali mengi. Kama neno la Mungu linasema yeye aketie katika sifa za wana Israeli, kwa nini hatumuone akiketi waimbaji wanapomwimbia? Hatumuoni akidhihirika waimbaji wanapomtukuza? Mara nyingi tumeona wa vijana wetu wana sauti nzuri, wana sauti nzuri, wako kwenye key au kwenye funguo, wale wana muziki wananielewa vizuri, lakini unakuta kuna ukavu, yani anaimba husikii, huguswi, huoni ile touching. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikanipa, yani ilikuwa ni kama paradox kwamba kama yeye Mungu anasema anaketi katika sifa, na hao vijana wanakaza kumwimbia, tunajitahidi kununua vyombo, tunajitahidi kuweka miziki vizuri ili iweze kuimba, lakini tunaona ukavu, hatuoni kuketi, hatuoni watu wakihudumiwa, hatuoni Mungu akidhihirika. Saa ingine hata mapasta tunasimama, inabidi uanze kuimba hata una pambio lako tu, kwa sababu anga bado unaliona ni zito, unaona bado huwezi, neno haliwezi kupenya ndani ya mioyo ya watu, unaanza kuimba. Lakini watu ambao wameimba, wametoka jasho, wamefanya kazi ya Mungu, wamecheza, wamefurahi hapa mbele, lakini hakuna kitu kilichofunguka. Ni kwa sababu hatujaelewa namna ya kusifu na kuabudu, na huyu Mungu akadhihirika na kuketi mahali penye sifa. Haleluya! Na kwa sababu hiyo hatuoni ile impartation ambayo inakuja. Siku ya leo tunatamani ndani ya karakana hii kwamba kama tutasikia kwa makini, kama tutasikiza kwa makini, tukachukua haya mafundisho na tukaweka kwenye matendo, tukawa na njaa na kiu ya kumtaka huyu Mungu na nguvu zake, na adhihirike kwenye kongamano, adhihirike kwenye kusanyiko la watu wa Mungu, tutatoka tukiwa na baraka kubwa sana, na utumishi ule ambao Mungu ametuitia tutumike madhabahuni, utapata thawabu mbele za Mungu.